Pass your exam. May you pass your exam.
Huku shughuli ya kitaifa ya mitihani ya darasa la 8 na kidato cha 4 ikitarajiwa kuanza rasmi siku chache zijazo, viongozi na wanaharakati kutoka Kisii na Nyamira wamekashifu vikali semi za waziri wa elimu Profesa George Magoha kwa kutaja Kisii na Migori kuwa maeneo ambayo yatamulikwa zaidi kutokana na hofu ya udanganyifu.
Waziri wa elimu, kwa kusema ukweli, waziri wa elimu anakosea wanafunzi wa Kisii sana. Kila wakati akienda kwa vyombo vya habari, yeye huwa anaongea mambo ya Kisii ndio eti ndio inaibia mambo ya mtihani Kisii pamoja na Migori County. Nataka nimuelezee hivi, sisi huwa tunaenda huko tunakuja na watoto werevu. Ndio maana unaona kila wakati mtoto ule anakuwa namba 1 katika Kenya mzima ni Mkisii. Tena inategemea ile chakula tunakula. Sisi hatukuli mchele na spaghetti. Sisi ni watu tunakula ndizi, tunakula pamoja na samaki. Hata wenzetu hapa Migori County wanakula samaki pamoja na ndizi. Ndio sababu tunatoa watoto werevu.
Tuliona waziri wa elimu alisema kwamba Kisii ni hotspot ya kufanya ile maneno ya kuiba exam. Sisi kweli tunaiba mtihani jameni? Tunaiba mtihani? Mimi nataka nimwambie CS Magoha, ukiona Matiang'i hapa alisoma mpaka akapata hii kitu. Ukiona mimi nimeiba hii title ya senior counsel kweli?
Swala hilo likionekana kukera hata wanaharakati kutoka eneo hilo, wakitaka waziri Magoha kuomba msamaha, wakisema kwamba anawatia wanafunzi uoga wanapojiandaa kufanya mitihani yao ya kitaifa.
Alipeana statement ambayo ilikuwa ni mbaya sana, ilikera Wakisii vibaya sana, kwa sababu sisi Wakisii ni watu hard working, sisi watu wa kuibia mtihani.
Wewe unaendelea kupatia watoto wetu uoga, mahali wanafunzi wako wanajua wanaenda kupita mtihani, lakini wewe unataka kuwaanguza.
Kamishina wa kaunti ya Kisii Alan Macharia akihakikishia washikadau wa elimu kwamba kila kitu ki shwari kuhakikisha kwamba shughuli hiyo ya kitaifa imeandaliwa bila visa vya wizi wa mitihani kushuhudiwa.
We are set as a government and we are determined to ensure that our examinations is not tainted by malpractices moving forward.
Kaunti ya Kisii ikiwa na jumla ya watahiniwa 68,922 watakaofanya mitihani wao wa kitaifa wa darasa la 8 na kidato cha 4. Naam, siku chache tu kabla ya mitihani ya kitaifa kuanza rasmi kote nchini, baadhi ya washikadau kutoka ukanda huu wa Nyanza Kusini wanazidi kushtumu matamshi ya Profesa George Magoha kwamba wanafunzi kutoka ukanda huu wanahusika pakubwa katika wizi wa mitihani ya kitaifa. Hayo yakijiri, serikali ya kaunti ya Kisii iliandaa hafla ya kupongeza viongozi watano waliotuzwa na Rais Uhuru Kenyatta kutokana na uweledi wao katika masuala ya uongozi na kuchangia uchumi wa nchi.
You have received the highest that this nation can confer on its citizens. Kwa hivyo leo tuko hapa kukupatia the second highest, ile mwisho sasa mnajua ni nani anapatanga hiyo katika nchi hii.
Let me thank His Excellency the President sincerely for this honor. The President has many people to give honors, but this time around I think we're only about 5 of us.
Crispin Otieno, Runinga ya Citizen, kaunti ya Kisii.